Kiwanda cha nepi hizi hapa za kuwavesha watoto ili wabaki wakiwa safi kimesema kitaacha kutengeneza nepi za watoto na kutengeneza nepi za watu wazima pekee nchini Japani kutokana na kupungua kwa kuzaliana kwa watu nchini humo, huku kukiwa na idadi ndogo ya watoto, hivyo biashara ipo kwa watu wazima pekee. Habari yenyewe iko hivi: kiwanda cha kutengeneza nepi cha Japan kimetangaza kuwa kitaacha kutengeneza nepi kwa ajili ya watoto wachanga nchini humo na badala yake kitatengeneza nepi kwa ajili ya watu wazima ili kuliwini soko la nchi hiyo. Taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wa shirika la habari la kimataifa la Uingereza BBC leo Jumatano Machi 27, 2024 imesema Oji Holdings ndiyo kampuni ya kwanza na ya karibuni kufanya mabadiliko kama hayo nchini Japan yenye idadi kubwa ya wazee, ambapo viwango vya kuzaliana viko chini sana katika nchi hiyo. Imeelezwa kuwa mauzo ya nepi za watu wazima yamezidi yale ya watoto wachanga nchini humo kwa zaidi ya muongo mmoja hivi sasa. Idadi ya watoto waliozaliwa nchini Japan mwaka 2023 ni 758,631, ambayo kiuhalisia imepungua kwa asilimia 5.1 kutoka mwaka uliotangulia 2022. Pia ilikuwa idadi ndogo zaidi ya watoto waliozaliwa katika rekodi nchini Japani tangu karne ya 19, ambapo katika miaka ya 1970 idadi hiyo ilikuwa zaidi ya milioni 2. Katika taarifa yake, kampuni ya Oji Holdings imesema kampuni yake tanzu ya Oji Nepia kwa sasa inatengeneza nepi milioni 400 za watoto wachanga kila mwaka, uzalishaji ambao umekuwa ukishuka tangu 2001 na kusababisha hasara wakati kampuni ilipofikia kilele chake cha kutengeneza nepi milioni 700 katika miaka iliyopita. Yapi maoni yako kuacha kutengeneza nepi kwa ajili ya watoto na kwa sasa igeukie katika kutengeneza nepi kwa ajili ya watu wazima ambao wako wengi na ndio ambao wananunua zaidi nepi kutoka katika kampuni hiyo ya kule nchini Japani? Wanaacha kutengeneza nepi kwa sababu uzaliano umepungua na watoto wanaozaliwa katika nchi hiyo wamekuwa wachache. Tuandikie kupitia hapa. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari tunapokuwekea mtandaoni katika mitandao yetu yote ya Instagram, Facebook, Twitter, TikTok pamoja na hapa mjini YouTube. Asante, ahlan wa sahlan, Ramadhan Karim.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.